Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati kukiwa na kila dalili ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kushindwa kulitetea kombe la ligi kuu Tanzania bara na Dar es Salaam Young Africans wakionekana wazi kabisa kuwa sasa wanaliendea kombe hilo kulinyakua kwa mara na kulinyakua kombe hilo la ligi kuu Tanzania bara kwa mara 28. Simba Sports Club hadi sasa wanaonekana kukubali kuwa kombe hilo wameshalipoteza na Dar es Salaam Young Africans wataweza kulinyakua. Tetesi zinadai kuwa Simba Sports Club wataimarisha kikosi chao kwa kuachana wachezaji 6 wa kimataifa na wengine wa ndani 4, ambapo hivi karibuni iliwahi kunukuliwa kuwa Simba Sports Club watafanya maamuzi magumu kwa kuachana baadhi ya wachezaji ili kusajili wachezaji wengine wapya ili iweze kufanya vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanalirudisha kombe la ligi kuu Tanzania bara na kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Tetesi zinadai kuwa Simba Sports Club itaachana wachezaji wake 6 wa kimataifa pamoja na wachezaji 4 wa ndani ama wazawa. Kwa mujibu wa chanzo kutoka benchi la ufundi la Simba Sports Club, benchi hilo la ufundi linahitaji mshambuliaji mpya mmoja, winga mmoja, kiungo wakati mmoja pamoja na mlinzi mmoja kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kuwa huenda wakatupiwa vilago ni pamoja na kina Meddie Kagere, Chris Mugalu, Morrison pamoja na Pascal Wawa. Basi pale dirisha kubwa la usajili litakapokuwa limefunguliwa ndipo itakapothibitika wazi kabisa wachezaji wale ambao watakaotemwa wa ndani na wale wa kimataifa na wale watakaoweza kutua hapo Msimbazi kwa ajili ya kutumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi ambao msimu huu inaonekana kuwa butu katika eneo lile la ushambuliaji, ambapo timu imekuwa ikitengeneza nafasi nyingi lakini hata hivyo imeshindwa kuwa inazitumia vizuri. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.